Vitu vitano unavyotakiwa kuvifanya. La kwanza ni kujilisha neno la Mungu. La pili, kuomba kila siku. Na la tatu, uwe na ushirika na watu waliookoka kupitia ibada, kupitia urafiki. Lakini la nne, ujifunze kuwaleta wasiookoka kwa Yesu. Na la tano tunakwenda kuliangalia ni uwe mtii wa kutenda neno la Mungu. Uwe mtii wa kutenda neno la Mungu. Na pia haya matano ninayofundisha: kujilisha neno la Mungu, kuomba, kuwa na ushirika na watu waliookoka na kuwaleta wengine kwa Yesu, natakiwa pia kuwa mtii. Kwa hiyo tunaanza na la kwanza, hata kama labda hujaorodhesha yote, nitapitia haya yote matano. Kwa hiyo vitu vitano unavyotakiwa kuvifanya. Somo lililopita tulikuwa tunaangalia vitu unavyotakiwa kuvifahamu. Sasa sitarudia, lipo tayari hilo somo na kwenye YouTube pia litapatikana. Lakini leo tunaangalia kuhusu kitu cha kwanza, kujilisha neno la Mungu. Na tunaposema kujilisha neno la Mungu kwa njia ya kusoma neno la Mungu, uwe msomaji wa neno la Mungu. Ningependa nisome katika Petro wa kwanza 2, Petro wa kwanza 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Narudia tena, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambao umeokoka unahitaji kukulia wokovu. Wokovu sio dini. Watu wa dini anaanza kaendelea na maisha yale yale, sala zile zile, hamna mabadiliko ya kueleweka. Lakini wewe uliookoka, hamna anayeokoka akiwa mtu mzima kiroho.
Amen.
Tunaokoka tukiwa watoto wachanga.
Amen.
Sasa huyu mtoto mchanga anatakiwa kukua. Hata mtoto wa kawaida anakuwa wakati mwingine anabebwa, ni mchanga, lakini kuna wakati anaanza kutembea na anaweza pia akajibeba yeye mwenyewe, anaenda anakula mwenyewe, chakula kipo, anaanza kala mwenyewe. Kwa hiyo anaonyesha kukua. Mtoto mchanga ndio huyo analishwa, na kunakuwa na tujiko twa kumlisha
Amen.
ili kumlisha. Kwa hiyo na mara nyingi mtoto mchanga anakunywa maziwa, anahitaji kunyonyeshwa. Kwa hiyo katika kujilisha neno la Mungu ni muhimu uelewe njia tano za kujilisha neno. Tunajilisha neno kwa kusoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna njia ya pili, kuchunguza maandiko, Kiingereza tunaita study. Kwa kipindi unapochunguzwa na linganisha mistari na mistari, unaangalia reference za pembeni, huo mstari unaoangalia unaenda kwa kina zaidi. Lakini unajilisha neno pia kwa njia ya kutafakari, Kiingereza tunaita meditation, kutafakari. Na njia ya nne ya kujilisha neno ni kukariri mistari. Baadhi ya mistari unaikariri, unaishika kichwani. Unaweza kuwa ni mstari huu mmoja, lakini ule mstari ukawa msaada mkubwa kwako. Lakini njia ya tano ya kujilisha neno ni kwa njia ya kulikiri neno. Kulikiri manake kulitamka. Unalitamka lile neno, unalikiri lile neno, unalirudia rudia kwa kulitamka. Kwa hizi njia tano, hebu tuseme: kusoma,
Kusoma Biblia,
Kusoma Biblia,
kusoma Biblia; pili,
kuchunguza maandiko,
kuchunguza maandiko,
kuchunguza maandiko; tatu, kutafakari
kutafakari neno,
kutafakari neno,
neno; nne,
kukariri
kukariri
kukariri neno;
mistari,
mistari, kukiri neno.
na tano, kukiri neno.
kukiri neno.
Kukiri neno manake kulisoma lile neno. Kwa hizi ni njia ambazo, hizi njia tano hii: kusoma, Na njia ya muhimu sana kwa mtu anapotoka kuokoka ni hii ya kusoma, sababu pia ili ukariri, ili utafakari, inabidi kwanza usome, uwe msomaji tu wa hii Biblia. Biblia hii niliyoishika mkononi ina sehemu kuu mbili. Kuna sehemu inaitwa Agano la Kale na hii vitabu 27 Agano Jipya. Kwa hiyo huku ni Agano la Kale, vitabu 39. Kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, vitabu 39. Kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo ambao ndio Agano Jipya, vitabu 27. 27 ukijumlisha 39 unapata vitabu 66. Kwa hiyo hatua ya kwanza nayo shauri ni ya kwanza kusoma Biblia yote. Na sehemu nzuri ya kuanzia kusoma, anzia kwenye Agano Jipya, Mathayo mpaka Ufunuo.
Amen.
Na unaweza kuanza kusoma kurasa 5 kila siku. Kurasa ngapi?
Tano.
5. Kwa mfano ukisoma kurasa 5, hii 1, 2, 3, 4, 5. Kila siku ukisoma kurasa 5, ile Biblia yenye kurasa 1000, zile Biblia zenye 1000 sijui na 200 sijui na ngapi, utakuta unaimaliza Biblia yote kwa siku karibu 200 kama 40 na kitu hivi. Miezi 8 utakuwa umeshamaliza Biblia yote ukisoma kurasa 5.
Amen.
Kwa hii nilionayo yenyewe kidogo kurasa zimezidi, naweza kuwa 1000 hii itakuwa, lakini haifiki mwaka mzima, unakuwa yote umeshaimaliza.
Amen.
Kama mmenielewa.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni muhimu kusoma tu Biblia, yaani unasoma tu kupitia kujua kitu gani kiko kwenye Biblia, kwenye Agano la Jipya. Hata mtu akisema Mathayo 7 mstari wa 7 ulishausoma, unaosema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kujua tu kwamba mitaa ya Biblia, hata mtu akisema tufungue Isaya, unajua mitaa ya Isaya kwa sababu ulishasoma soma. Kwa hiyo kuna kitu kinasema kwenye Mathayo 13 mstari wa 12, mwenye kitu atapewa na kuzidishiwa, ila asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
Amen.
Kwa hiyo mwenye neno atapewa na kuongezewa. Ukiwa na neno unajua jua kidogo, hata mtu anapofundisha unaweza ukaelewa zaidi kuliko yule ambaye hata ajisomei yeye mwenyewe hajui.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na neno unaweza ukaongezewa zaidi. Sijui kama mmenielewa mpaka hapo.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujilisha neno la Mungu. Na napozungumzia labda kusoma, hebu tuangalie Kumbukumbu 17 mstari wa 18. Kumbukumbu 17 mstari wa 18. Biblia inazungumza juu ya mfalme kwamba tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi. Afu mstari wa 19, hii ni 18 na 19. 19 inasema na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema asome humu. Wewe Biblia sasa hivi anapozungumza Torati ni vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Ndio ilikuwa inaitwa Torati. Kwa mfalme kuwa na nakala ya Torati. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ngoja tu Kumbukumbu 17 mstari wa 18 na 19. Waitakiwa wafalme waandike nakala. Sasa hivi sisi ni kununua Biblia.
Amen.
Na mimi kila mmoja ana Biblia.
Ndio.
Da nani Biblia unayo Janet?
Sina.
Jacqueline.
Bado sijanunua.
Aya, tutakuelekeza mahali unapoweza kupata kwa bei nafuu.
Amin. Amen.
Mimi nilipata Biblia yangu ya kwanza kabla sijaokoka. Karibuni. Nafundisha vitu vitano unavyotakiwa kuvifanya baada ya kuokoka. Kujilisha neno la Mungu. Tunajilisha neno la Mungu kwa njia ya kusoma. Unaisoma Biblia, unaipitia. Kuna kuchunguza maandiko ambayo Kiingereza tunaita studying, ambapo natafiti zaidi. Kuna kutafakari, kuna kukariri, alafu tano kukiri lile neno, kulitamka kwa kurudia rudia. Sasa nimefika na zungumzia juu ya hii ya kujilisha neno la Mungu. Kwa nini? Kuna faida gani kujilisha neno la Mungu? Faida ya kwanza ni Petro wa kwanza 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa. Maziwa kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo kujilisha neno kutakufanya ukue kiroho. Kukua kiroho maana yake kupata mabadiliko toka hatua moja unaenda hatua nyingine. Kwa hiyo na faida nyingine hii ya kukua kiroho tunaweza tukaiona kwenye Waebrania 5. Neno la Mungu linafananishwa na maziwa, lakini pia chakula kigumu. Katika Waebrania 5 mstari wa 11 mpaka 14 anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Hiyo wavivu wa kusikia manake wavivu wa kujifunza. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hapo tunapata picha kwamba katika neno la Mungu kuna maziwa. Maziwa ni yale mafundisho ya awali ya kuanzia. Na hapa nafundisha kiwango cha neno ambayo ni maziwa, yale mepesi mepesi, gea wewe msingi. Kwa hiyo faida ya kulisha neno la Mungu ya kwanza ni kukua, neno linakusaidia kukua kiroho, lakini pia neno linajenga, linakujenga. Na kuna kanuni inasema kabla ya sheria kujenga kuna sheria bomoa bomoa. Kwa unapolijilisha neno linabomoa vitu ambavyo viko kwenye maisha yako, ni misingi sio sahihi, inabomolewa. Mtu anakuwa ameokoka lakini haamini neno, linakuwa ana mashaka mashaka. Lile neno linapokujenga linabomoa kutokuamini, linabomoa hali ya kukata tamaa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hii ni Matendo 20 mstari wa 32. Matendo 20:32. Tunapata faida mbili kwenye hiyo Matendo 20:32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linakujenga, ni faida moja hapo. Katika linapokujenga linabomoa vitu vingine ambavyo misingi sio sahihi. Lakini neno la Mungu pia linatoa urithi. Hii Matendo 20:32 inasema ambao waweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao waliotakaswa. Kwenye neno la Mungu, hii Biblia ina ahadi karibu 7,900 na mmoja aliwahi kuhesabu karibu 7,900 na kitu ziko huko kwenye Biblia. Zile ahadi Unapokuwa unazijua zikakupa urithi. Kwa mfano hata unapoomba kwa ajili ya ulinzi wako, unaweza kusoma kwenye Petro wa kwanza 1:5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo najua hiyo ahadi inaahidi kwamba Mungu anakulinda kwa njia ya imani. Kwa hiyo kiachilia imani kwa njia ya maombi, ulinzi wa kimungu uko juu yako. Kwa hiyo neno la Mungu linajenga, linatoa urithi. Lakini namba 4, neno la Mungu ni silaha. Waefeso 6. Waefeso 6 mstari wa 17. Neno la Mungu ni silaha. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ipi? Ile roho iliyozaliwa mara ya pili. Upanga wa Roho unakata.
Amen.
Pale unapolitamka kuna kitu kinakukatisha tamaa, alafu na nukuu neno linavyosema, kile kitu kinakatwa.
Amen.
Amina.
Kama Yesu alivyosema, imeandikwa. Aliposema fanya mawe yawe mkate, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unavyokuwa kiroho na kulijua neno la Mungu, litakuwa silaha yako,
Amina.
Amen.
unaweza ukaitumia.
Amen.
Sijui kama umenielewa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo vitu vitano unavyotakiwa kuvifanya. Cha kwanza, kujilisha neno la Mungu. Cha pili, kuomba kila siku. Kuomba kila siku. Ukitaka kukua kiroho na kusimama kiroho, ni muhimu pia kuomba kila siku. Mwingine, naomba tusome hii mistari miwili. Tesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Ombeni bila kukoma. Hebu tuseme ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Kwa hiyo hii ombeni bila kukoma inamaanisha msiache kuomba.
Amen.
Ukitaka kuwa Mkristo imara, lazima usiache kuomba.
Amen.
Amina.
Maombi ni jambo la kufa na kupona. Mwaka 74 Mwalimu Nyerere alitangaza kilimo cha kufa na kupona. Kulikuwa na njaa mwaka huo. Kuna mahindi yalitolewa msaada toka Marekani. Kwa hiyo akatangaza kilimo cha kufa na kupona, hata kwenye vijilima sehemu ambayo nini watu walilima ili kujiokoa na njaa ambayo ilikuwa imeikumba Tanzania. Kwa hiyo maombi pia ni swala la kufa na kupona, sio swala la Kiingereza tunaita optional extra, jambo la ziada ambalo ulifanye usilifanye si chochote.
Kukoma.
Kuna masomo unavyosoma shahada, mengine anaita ni option, unaweza ukachagua na unaweza usichukue hiyo kwa sababu sio somo la lazima. Sasa kwa habari ya maombi, maombi ni jambo la lazima kwa Mkristo. Na Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Usikate tamaa.
Kukata tamaa maana yake kuacha. Kwa kuomba kunatakiwa kuwa endelevu. Na kuomba, mwingine unajiuliza, mchungaji, kuomba maana yake nini? Kuomba ni kuwasiliana na Mungu. Tunavyoomba tunamuomba Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Hatumuombi Yesu wala hatumuombi Roho Mtakatifu. Tunamuomba Mungu Baba. Mungu yuko katika utatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Yesu Kristo na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa unavyoomba unamuomba Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Na njia mojawapo ya kuomba ni kuanza kwa kumshukuru na kumsifu. Katika Zaburi 100 mstari wa 4 inaeleza jinsi tunavyotakiwa. Hatutaki kuomba kama ombaomba. Zaburi 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa Kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa hiyo unapoingia mbele za Mungu, tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ulinzi. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kunipa mahitaji mbalimbali. Kushukuru ndio njia ya hodi mbele za Bwana.
Amen.
Mama mwingine akiingia tu ni nipe, fanya hivi, linde. Lakini unaanza pia kwa kumshukuru Mungu. Mungu, nakushukuru kwa kuniokoa. Asante kwa wokovu ulionipa.
Amen.
Ni njia nzuri ya kuanza maombi yako.
Amen.
Sijui kama nimeeleweka.
Amen.
Lakini pia unapoingia mbele za Mungu, kama kuna kitu hakijakaa sawa sawa, labda umekosea mbele za Mungu, unaingia mbele za Mungu kwa kuomba msamaha. Waebrania 4:16 nasema, basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema wakati wa mahitaji. Kwa tunapoenda mbele za Mungu pia tunaingia kwa kujitakasa. Unaweza kuwa umemkosea mtu, umeongea vibaya, umeongea kwa hasira, unaomba Mungu akutakase, Mungu akusafishe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo anasema na tukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Mbele za Mungu pale alipo kinaitwa kiti cha neema. Neema maana yake kuwezeshwa kiungu. Unapoenda mbele za Mungu ni mahali pa kuwezesha kiungu. Lakini neema pia maana yake kupewa upendeleo usiostahili.
Amen.
Mungu anaweza kukupa vitu ambavyo hukustahili kwa sababu wewe ni mtoto wake.
Amen.
Kwa nini tunaomba? Hatuombi tu kwa sababu ni omba omba, tunaomba kwa sababu Mungu amekufanya wewe kuwa mtoto wake.
Amen.
Katika Yohana 1 mstari wa 12, Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wewe unayeomba ni mtoto wa Mungu. Hauombi kama mtu tu ambaye ni omba omba. Umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Yohana 1:12. Sijajua kama mmenoti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba kila siku. Unaweza kaomba asubuhi wakati unapoamka. Unaweza kaomba alfajiri. Unaweza ukaomba mchana, ukaomba jioni. Hata wakati wa chakula, ombea chakula chako. Usile kama mpagani.
Amina.
Dada mmoja alipotoka kuokoka alikuwa moto moto sana. Akapangiwa kwenda Tanga. Sasa akatembelea nyumba fulani. Kwenye chakula yule aliyemkaribisha aliweka kitu fulani kibaya. Yule dada kabla hajaanza kula akaanza kuomba, alafu ile sahani ikaanza kutikisika.
Amen.
Kajua tu hiki chakula hakifai kula hiki. Kwa hiyo ulinzi wako haulindwi kwa sababu umeokoka, unalindwa kwa sababu unaiweka imani yako kwa Mungu. Unapoomba unaweza kaomba Mungu akulinde, Mungu abariki chakula na kadhalika.
Amina.
Kwa unapoomba.
Amina.
Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anasema hivi, alikwenda London Uingereza. Siku ya kwanza yeye na mke wake hawalali usingizi. Siku ya pili hawapati usingizi. Akaenda kaunta kuuliza nani aliyelala kwenye hii kitanda. Ikaonekana aliyekuwepo pale alikuwa ni mchawi yule wa hali ya juu. Alijua hilo jina lake, akajua ni mchawi. Kwa akaombea kitanda, akaombea pilo, mto, na akavunja vunja vitu vilivyofanyika pale. Kuanzia siku hiyo akaweza kulala usingizi.
Amen.
Sio kama mnanielewa?
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu, omba kwa ajili ya ulinzi, omba Mungu akutane na mahitaji yako, jiombee Mungu akusimamishe. Na baadhi ya sala ambazo unaweza kuzitumia ni Efeso 1:17 mpaka 20. Kuna sala pale ambayo Paulo alikuwa anaombea wa Efeso. Unaweza ukajiombea wewe mwenyewe kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, unipe mimi roho ya hekima na ufunuo katika kujua wewe. Efeso 1:17 mpaka 20. Na kuna sala nyingine iko kwenye Waefeso 3:14 mpaka 20. Waefeso 3:14 mpaka 20. Nyingine ni Kolosai 1:9 mpaka 11. Kwa hiyo kama unatafuta jinsi gani naweza nikajiombea, Hii Waefeso 17 inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu, unipe mimi roho ya hekima na ufunuo katika kujua wewe. 18 inasema, macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Inaendelea mpaka 10 na mpaka 20. Lakini pia unaweza ukatumia, kuna sala fupi ya Zaburi 119 mstari wa 133. Zaburi 119 mstari wa 133. Nimeishika hiyo, anasema hii sala ya Zaburi 119 133, zielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Kwa unaweza ukaomba Mungu, zielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Zielekeze hatua zangu kwa neno lako, zinaa isije kanimiliki. Zielekeze hatua zangu kwa neno lako, kiburi kisije kanimiliki. Kupenda fedha isije kanimiliki.
Amen.
Hizi ni sala ambazo unaweza ukaziomba kujiombea wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama unaomba juu ya ulinzi, unaweza ukaomba kwenye Zaburi 91. Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unabinafsisha yale maombi ya Zaburi 91. Kwa mfano, aketie mahali pasiri pake aliye juu. Kwa ukasema nimeketi mahali pasiri pake aliye juu, nakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Wewe unasema maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuye. Kwa hiyo unaweza ukabinafsisha ile Zaburi 91 mstari wa kwanza mpaka 16, Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unaweza ukapata namna ya kwanza kujieleza mbele za Mungu katika maombi.
Amen.
Lakini mwingine unaweza kusema, mchungaji, nitajifunzaje jinsi ya kuomba? Ijumaa kuanzia saa 10 jioni kutakuwa na maombi. Kukiwa na mkesha, anza kuhudhuria pia mikesha. Mikesha inasaidia sana kujifunza kuomba. Mimi nilipookoka, niliokoka Disemba tarehe 22 mwaka 79. Mwaka 80 nikaanza kushirikiana kwa karibu na watu waliookoka. Kila Ijumaa naenda kwenye mkesha. Mtoto wa Kichina ataongea Kiingereza, ataongea Kichina. Alijifunza kuongea lugha gani? Ile anayosikia wale wanaomzunguka wanaongea. Kwa hiyo na wewe pia ukiwa unapoomba mwanzoni unakuwa msikilizaji pia wa maombi watu wanavyoomba. Nakumbuka tulienda mlimani mwanzoni nilipotoka kuokoka, afu mpendwa mmoja akasema napomoka machoni pako Bwana. Kwa hiyo na wewe pia unadaka hiyo, napomoka machoni pako Bwana. Kupomoka maana yake kuanguka mbele za Bwana. Kwa hiyo jinsi mtu anavyojieleza unaweza ukajifunza kwa kusikiliza waombaji wengine waliotangulia.
Amina.
Si kama mnanielewa?
Amen.
Wakati mwingine maombi tunayoomba hapa tuombi tu, tunaomba pia kwa kutaja ahadi. Kwa wakati mwingine una noti na ile ahadi unajifunza na wewe kuanza kuomba. Kwa hiyo kuomba kila siku. Lakini pia juu ya maombi kuna aina mbalimbali za maombi, na aina kuu za maombi ni hizi mbili: kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14 na 15. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, unaomba kwa roho. Unapoomba kama ni kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, afu naelezea yale mambo unayotaka Mungu ayafanye, huko ni kuomba kwa akili. Kwa hiyo sisi tuliookoka Tuna maombi sio tu ya kuomba kwa akili, kupangilia kwa akili. Unaweza ukajiachilia kunena kwa lugha. Na wale ambao bado hawajajazwa Roho Mtakatifu, tutafanya maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ili pia uweze kuomba kwa Roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Wakorinto wa kwanza, labda niisome hiyo, ni muhimu ujue. Kwa hiyo mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha anaweza kaomba kwa akili, lakini akaomba pia kwa Roho kwa kunena kwa lugha. Na mwingine unapotoka kuokoka, kunena kwa lugha kunaweza usielewe, ukaona kama vile unapoteza muda, hizi lugha mbona hata sielewi, lakini endelea kunena.
Amen.
Kuna mhubiri mmoja ni mkubwa yuko Ghana, anasema alipookoka akaanza kutilia mashaka zile lugha alizokuwa ananena, kwa akaenda kwa mtumishi akamwelewesha. Aliingiliwa na mashaka kwamba hizi lugha inawezekana ni mapepo, lakini mtumishi akaenda. Kwa hiyo kuomba kila siku muhimu sana. Lakini namba 3, uwe na ushirika na watu waliookoka. Tuangalie namba 3, ushirika na watu waliookoka. Ili ukue kiroho, umjue Mungu, unahitaji ushirika na watu waliookoka. Nisome Waebrania 10:24 na 25. Tukaangaliane kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku hii ile kuwa inakaribia. Biblia inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kusanyika pamoja. Hii inamaanisha kwenye ibada kama za Jumapili, jitahidi kuwepo. Ibada, tuna ibada nyingine katikati ya wiki ya Alhamisi, jitahidi kuwepo.
Amen.
Tumeweka hii maalum ya Jumanne leo kwa ajili ya kufundisha masomo ya mwanzo. Kwa hiyo ili ukue kiroho ni muhimu sana ushirika. Kuna ushirika wa kuhudhuria ibada za watu waliookoka na marafiki waliookoka, kutafuta marafiki wapya waliookoka.
Amen. Amen.
So Mithali sura ya 13 inatufundisha kanuni ya msingi. Mithali 13 mstari wa 20 inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Rafiki wa wapumbavu ataumia. Ukishirikiana na wenye hekima, wale wanaomcha Mungu, wanampenda Mungu, kiroho chako kitaendelea kukua zaidi.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kutafuta marafiki wapya.
Amen.
Mama mwingine ameokoka, lakini marafiki wanaomzunguka ni wale ambao wana ukale ukale, ni rahisi kurudi nyuma tena. Kwa hiyo Biblia inasema enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, kwa kushirikiana na watu wengine waliompokea Bwana Yesu.
Amen.
Na katika Matendo, tusome Matendo 2 42, 41, 42. Matendo sura ya pili mstari wa 41 mpaka 42. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu katika mambo manne: fundisho la mitume moja, na katika ushirika, ule ushirika ule wa kushirikiana ibada, wanashiriki pamoja, na katika kuumega mkate na katika kusali. Walidumu katika mambo manne. Hawa anasema na waliopokea lile neno wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu Wapate 3,000. Kwa hiyo wale 3,000 wapya wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, manake wanafundishwa na mitume wa Yesu, wale waliofundishwa na Yesu.
Amen.
Lakini pia jambo la pili, ushirika. Ushirika ni wa muhimu sana sana kwa mtu aliyeokoka, kushirikiana na watu sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.